Mambo 10 yaibua vita Ukawa CCM bungeni ni habari katika ukurasa wa 4, na msimamizi mkuu wa Bomoabomoa atimuliwa. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti la Mwananchi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba ameagiza kusimamisha kazi kwa watumishi watatu wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira akiwemo msimamizi mkuu wa Bomoabomoa H Machare kwa tuhuma za ukiukwaji wa miko ya kazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na katika ukurasa wa pili pia kuna habari inaandikwa Magufuli atakiwa atumbue jipu la Zanzibar. Ni wanasheria nchini wamemtaka Rais Dr. John Magufuli atumbue jipu la Zanzibar kwa sababu sintofahamu inayoendelea kutokea visiwani humo ni aibu ya Tanzania mbele ya jumuiya ya kimataifa. Wakizungumza jana katika mdahalo ulioandaliwa na chama cha wanasheria cha Tanganyika kujadili changamoto za kisheria zilizojitokeza katika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Oktoba 25 mwaka 2015, wanasheria hao walisema Rais Magufuli anaweza kutumia nafasi yake kumaliza sintofahamu hiyo. Na katika ukurasa wa pili pia kuna habari inaandikwa mbunge wa CCM Amvaa Membe ni mbunge wa Nzega mjini CCM Hussein Bashe amemtaka aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe kuacha kumshambulia Rais John Magufuli katika utendaji wake. Ukurasa wa tatu, vita vya umea Dar es Salaam Februari 8. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene ametangaza tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam kuwa ni Februari 8 mwaka huu. Mama wa watoto walioishi kwa kula kinyesi akamatwa ni habari kutoka Serengeti. Mwanamke anayedaiwa kutelekeza watoto watano ndani ya nyumba bila kuachia chakula na kulazimika kula kinyesi kutokana na njaa katika kijiji cha Gantamome wilayani mkoa wa Mara amekutwa akiuza baa. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Elisha Sinda aliliambia Mwananchi kuwa mtuhumiwa huyo Zawadi Daniel alikamatwa Januari 22 mwaka huu katika kijiji cha Nyagasense Iramba alikokuwa akifanya kazi ya kuuza baa tangu alipowatelekeza watoto wake watano bila ya chakula Januari 3 mwaka huu na kuokolewa Januari 17 baada ya taarifa kufikishwa ofisini kwake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 4, mambo 10 ibua vita Ukawa ni habari ikiandikwa kutokea ukurasa wa kwanza. Ni mpambano rasmi wa CCM na Ukawa katika bunge la 11 unaanza kesho, huku mambo 10 yakielezwa yataibuliwa na kuchangamsha mjadala unaotarajiwa kuwa aina yake katika kipindi cha siku 11 cha bunge hicho. Na baadhi ya mambo hayo ni muundo wa kamati za bunge, uchaguzi wa marudio Zanzibar, upinzani kuzuiwa mikutano, uchaguzi wa meya Dar es Salaam, akaunti ya Tegeta escrow, hotuba ya Rais Dr. John Magufuli, bomoa bomoa, sera ya elimu bure, katiba mpya na maagizo ya mawaziri. Ukurasa wa 5, China Burundi vinara wa wahamiaji haramu nchini ni habari inaandikwa. Operesheni ya kukamata raia wa kigeni wanaoishi na kufanya kazi nchini bila ya kuwa na vibali imebaini China na Burundi zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wahamiaji haramu ikilinganishwa na nchi nyingine. Hili ni gazeti la Mwananchi kwa kifupi. Gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Dr. Salim ataka haki itendeke Zanzibar, aonya vinginevyo taifa litaingia kwenye uhasama, asisitiza mazungumzo kusaka mwafaka CCM CUF. Ni habari kwa urefu ikiandikwa katika ukurasa wa ndani kwenye gazeti la Mtanzania, lakini nukuu hapa ikiandikwa, hili ni jambo ambalo linastahili kupewa kipaumbele hata katika vikao vya kamati kuu ya CUF na vyama vingine, kwa sababu madhara yakitokea yataathiri kila upande. Chenge kuwania wenyekiti wa bunge ni habari kutoka Dodoma. Kamati ya uongozi ya bunge imepitisha majina matatu ya wabunge watakaowania nafasi ya wenyekiti wa bunge. Majina hayo yamepitishwa na kamati hiyo iliyoketi jana kuanzia saa 3 hadi saa 7 mchana ikiongozwa na spika wa bunge Job Ndugai. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine zinazoandikwa katika ukurasa wa pili, shehe wa mkoa akataliwa na waumini. Habari hii inaandikwa kutoka mkoani Dodoma. Waumini wa Kiislamu mkoani Dodoma wamemtaka Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kutomrudisha madarakani aliyekuwa shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab kwa madai kuwa anachangia kurudisha nyuma maendeleo ya Uislamu. Sheikh Mustafa alisimamishwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupisha uchunguzi ambapo alidaiwa kutumia vibaya fedha, mali na ofisi za baraza hilo. Ni katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa pia kuna habari inaandikwa Dr. Shein ajiuzuru waziri Zanzibar, uraisi Zanzibar, kumradhi. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Othman Masoud amesema hakuna namna ya kutatua mgogoro wa kisiasa unaoendelea ili kuifuata katiba ya Ya Zanzibar inayoruhusu rais kujiuzulu na madaraka yake kuchukuliwa na jaji mkuu. Hayo aliyasema Dar es Salaam alipokuwa akiwasilisha mada kwenye kongamano lililoandaliwa na chama cha wanasheria cha Tanganyika TLS. Akasema hakuna namna ya kutoka katika mkwamo huu isipokuwa kurudi kwenye katiba ya Zanzibar, alisema Masud. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini ukurasa wa tatu kuna habari inaandikwa vijana CCM wamshukia Membe. Ni habari inaandikwa shirikisho la vyuo vya elimu ya juu la Chama cha Mapinduzi limemshukia waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe. Akizungumza jana, katibu wa idara ya elimu, utafiti na uongozi wa shirikisho hilo Ally Hapi alisema Membe amekuwa akibeza juhudi za Rais Dr. John Magufuli na kupunguza ukubwa wa serikali. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu. Na katika ukurasa wa nne, Dr. Salim ataka haki itendeke Zanzibar. Ni habari inaandikwa ikitokea ukurasa wa kwanza. Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim ameshangazwa na uamuzi wa tume ya uchaguzi Zanzibar kufuta uchaguzi visiwani humo. Amesema jumuiya ya kimataifa ilishtushwa na uamuzi huo. Salim amesema kutokana na hali hiyo, kinachotakiwa hivi sasa ni haki itendeke kwa kila upande, kukaa na kutafuta suluhisho la kudumu. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima inaongozwa na habari Zanzibar ni busha. CUF asema Magufuli hana ubavu wa kulitumbua. Fatma Karume asema alichofanya Jecha ni uhuni. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Na Bashe amshambulia Membe asema kama anataka urais asubiri 2020, kwa sasa amwache Magufuli. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini katika ukurasa wa pili, watumishi 9 Kahama matatani, ni habari anasema jeshi la polisi wilayani Kahama Shinyanga linawashikilia watumishi wanane wa halmashauri ya mji wa Kahama na mkandarasi wa kampuni ya Noble Cliff ya jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kugushi nyaraka na kuisababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 1.6. Na katika ukurasa huu pia kuna habari inaandikwa mengi asema tusaidie wenye ulemavu. Ukurasa wa tatu, Maalim Lowassa ukawa siri nzito, ni habari inaandikwa katika ukurasa huu kwa urefu. Ni kikao cha bunge cha wabunge wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa na aliyekuwa mgombea urais wa Muungano Edward Lowassa na mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif kimekuwa cha siri nzito. Watatu wa familia moja wafa ajalini, ni habari inaandikwa kutokea Chamwino. Watu watatu wanaosadikiwa kuwa wa familia moja wamefariki dunia baada ya gari aina ya Noah waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na basi la kampuni ya Adventure maeneo ya Buigiri madukani wilayani Chamwino huko Dodoma. Habari katika ukurasa wa tatu kwa kifupi kwenye gazeti la Tanzania Daima. Jambo Leo na katika ukurasa wa mbele alipuliwa ni habari inachukua uzito wa juu. Bashe amwambia Membe amefilisika kisiasa, akae kimya, asema ameshindwa urais asubiri 2025. Wasomi wa CCM wadai amepoteza mwelekeo. Lakini nukuu katika ukurasa huu kuhusiana na habari hii inaandikwa, Bernard Membe amekuwa sehemu ya mfumo dhaifu uliotufikisha hapa kama taifa.